Kuna moja ya mama lishe ambaye alifanya hiyo biashara kwa miezi 6. Akahama sehemu akaenda akabadilisha biashara, akawa anapika chips sasa. Kule akafanya wiki 2 yakamshinda. Lakini kubwa alokuwa analilalamikia ni ushirikina. Teddy, unatuambia wewe upo zaidi ya miaka 10 kwenye hii shughuli ya mama lishe. Ina maana wewe watu hawakurogi? Wao washirikina wakutana na wewe?
Yaani kwenye hizi biashara kuna yani changamoto kama hizo zipo. Nimetoka sokoni, ukitoa sahani mtu anakuangalia macho, anakuhesabia sahani. Yaani unachokifanya anakuangalia. Nikatoka, nikaja, lakini sikukata tamaa. Nikaja huku. Nilivyokuja na majirani watatu hapo juu.
Nao wanafanya biashara cha
Wao wanafanya biashara ya chakula. Mwanzo nikavumilia hiyo ndani ya miezi mitatu, natumia wale wale wateja kwenye simu ambao nimetoka nao sokoni. Natoa chakula kutoka huku nakivusha Mtambani, nakivusha Manyanya, ili mradi nitengeneze pia wateja wa huku wanifahamu kama mimi ni nani. Wateja wa kule nawacheleweshea chakula, lakini nawaambia nawaletea. Wale watu ambao nimewakuta pale wakasema wewe hukai. Wamekuja watu wanne watano, wote hawakukaa hapo. Wewe hukai. Mimi nikasema nitakaa. Nikapeleka chakula sokoni, nikapeleka watu wa sokoni, huyo sikahama huku anatafuta nini? Kahama kwenye kodi ndogo kaenda kwenye kodi kubwa, mbona bado analeta chakula huku?
Ndio maneno hayo.
Ni maneno.
Ndio.
Nikasema sisikilizi maneno wala sioni. Mimi ninachoangalia ni kusonga mbele. Baada ya miezi mitatu kuisha, wateja wa mtaa huu wakawa wameshanizoea sasa. Wameshajua Teddy ni nani. Anayekula chakula anasema chakula kizuri nitakuja tena. Hakuna anayekula akasema chakula kibaya siji. Anayekuja anasema chakula ni kizuri, unapika vizuri, nitakuja na kuja tena na kukuletea wengine. Nikakuwa nikaachana na wateja wa sokoni, nikawa na wateja wa huku. Yule aliyesema kwamba nitaondoka, wateja wake wote wakarudi kwangu. Baada ya pale akasema mimi ni mshirikina.
Ukweli upoje?
Kwamba wewe ni mshirikina kweli au vipi?
Teddy.
Mimi sio mshirikina, namwamini Mungu.
Amina.
Nasali, natoa sadaka.
Ndio.
Namwamini Mungu.
Kwa hiyo maana yake inawezekana ushirikina ni ile fikra yako mwenyewe, kwa sababu aliambiwa kwamba hautoboi, lakini katoboa. Na sisi tunamwambia bila wewe sisi hapa haki ya Mungu hatutoboi. Teddy, ushirikina wako kwa hiyo uko katika mapishi mazuri kwanza.
Mazuri na kauli nzuri na usafi.
Unaona shughuli?
Mimi hapa msikilizaji wa EastAfricaRadio na wewe ambaye unatufuatilia live kwenye channel yetu ya YouTube, nikwambie tu kwamba Shedi ni nani? Teddy. Teddy ni mama lishe ambaye alishiriki kwenye msimu wa pili wa kampeni yetu ya mama lishe na tukamuongezea thamani na amelitambua hilo. Na ukifika hapa utakutana na bango Teddy Food, mama lishe wa thamani. Tarehe 30 tuko pale uwanja wa Mwinjuma Mwananyamala jijini Dar es Salaam, wilaya Kinondoni. Mimi natamani kumsikia Teddy ambaye yeye anaujua utamu wa kampeni ya mama lishe, anajua thamani ya kampeni ya mama lishe, awaite mama lishe wengine kushiriki kwenye kampeni ya mama lishe katika msimu huu wa 5. Kwa maneno yake yeye mwenyewe, kutokana na kile ambacho amekipitia, ambacho amekiona kwenye kampeni ya mama lishe na ambacho kimeongezeka kwenye kampeni ya mama lishe, yeye sasa awaalike badala ya sisi.
Mama lishe wote ambao wako wilaya ya Kinondoni, karibuni tarehe 30 siku ya Jumatano, uwanja wa Mwijuma. Njoo na vifaa vyako vya kupikia maandazi. Pale hakuna mtu anapangwa. Majaji wenyewe wakiona kama unakizi vigezo, wote wanakizi vigezo, ila kuna wale ambao wanaonekana kwamba wanakizi vigezo. Usije ukaenda pale ukalalamika, mbona mimi sijachaguliwa, nimetoka na vitu vyangu, nimeacha kazi zangu, nimekuja hapa. Wewe shiriki, kama zamu yako imefika utapata. Kama zamu yako haijafika, basi pale kuna zawadi nyingine pia zinatoka kupitia wadhamini wengi. Kuna vitu vingi pia vya elimu zinatolewa, unajifunza vitu vingi vingi sana. Karibuni hiyo tarehe 30 siku ya Jumatano pale Mwijuma.
Naomba niliweke sawa hili hapa pia, si ndio eh? Mara ya kwanza pale tulisema inawezekana yule mtu wa mamalishe wa jana yule alifanya umamalishe kwa sababu ni anataka hela, si ndio eh?
Wewe hata kama unataka hela, si ndio? Na umefanya umamalishe kwa kipindi kadhaa, si ndio? Unatakiwa uje ushiriki tarehe 30 na vigezo na masharti, hakuna sijui kuandikisha nini nini, form zipo. Form majina tu.
Ni majina tu, unaandika tu jina lako.
Unakuja pale mwenyewe, haulipii kiasi chochote cha fedha, lakini just imagine ukishinda pale unaweza kuondoka na mazawadi kede wa kede.
Haulipii kiasi chochote.
Unaweza kupata elimu ukasoma katika chuo fulani hapa kinaitwa KITM, lakini pia unaweza ukapata kiwanja.
KITM.
Just imagine unapata kiwanja kutoka Mwendapole Real Estate Company Limited. Just imagine unapata mambo kama mafriza, mafriji kutoka
Jaden Home Store. Jaden Home Store.
pamoja na nini ile.
Majiko kutoka Eco Africa.
Just imagine. Lakini pia tunajibusti na Airtel Money. Ehe, shiriki rahisi kabisa. Mama Lishe msimu wa 5 2024, bila wewe hatutoboi,
Hatutoboi.
Tutoboi.
si ndio?
Yes. Na hii inabidi tumfundishe Teresia ajue kwamba sisi bila wao mama lishe hatutoboi. Kwa sababu hapa tangu tumefika tumeona watu wengi wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, wanafata mlo. Hii inaonyesha ni jinsi gani mama lishe ni kundi muhimu, ni watu muhimu. Na kuna swali mimi nataka nimuulize Teddy kutokana na hii shughuli yake ya mama lishe. Wakati msimu ule Teddy yeye anashiriki kulikuwa kuna zawadi ya kiwanja. Teddy, katika hiyo miaka 10 na ambayo upo kwenye hii fani ya mama lishe, hebu tuambie, tofauti na eneo la biashara, mafanikio gani mengine ambayo unajivunia kuyapata kutokana na shughuli yako ya mama lishe?
Mafanikio ambayo nimeyapata kupitia mama lishe, nishanunua kiwanja na nimeshaanza ujenzi.
Nyota, usiishie kupiga makofi. Yaani sio kwamba amenunua kiwanja peke yake, vile vile ameanza ujenzi.
Ameanza,
Ujenzi. Sasa kuna siku tulikuwa tunabishana na Nyota kwamba oh, mshahara haujengi.
ndio,
Lakini Teddy hapa kupitia mama lishe anajenga. Au kuna biashara nyingine unayo tofauti na mama lishe unajenga wewe ndugu yetu?
Hapana, sina biashara nyingine. Ni najimeki kidogo kidogo hivyo hivyo ndo unajenga.
Yaani kwa biashara hii ya mama lishe ndio inakulipa kiasi hicho, kwa sababu sasa hivi si umepanga
Sasa hivi nimepanga, ndio.
na unalipa kodi kwa maana hiyo.
Ndio.
Haya, sasa kwa faida ambayo unaipata, hiyo faida unaigawanya majukumu ulionayo na mahitaji ya kibiashara na mahitaji yako binafsi, kwamba hii mama lishe ndio inalipa kiasi hicho mpaka Teddy sasa hivi wewe kwenye ujenzi.
Mimi nimeolewa, kwa hiyo nasaidiana na mume wangu. Ndio. Kwa hiyo nikipata nalipa kodi ya hapa, kwa hiyo mambo mengine ya familia anajua baba.
Sasa turudi kwenye kile ambacho kinapatikana kwenye shughuli yako ya mama lishe na maendeleo ambayo unayo. Hii mama lishe imechangia kwa asilimia ngapi mpaka ukikaa unajipiga kifua unasema mama lishe siiachi?
Inanipigania kwa asilimia nyingi kwa sababu ndio biashara ambayo naitegemea. Ndio.
ambazo ni asilimia nyingi hizo ambazo ni inafanyaje fanyeje.
Ninapata ndio hivyo nalipa kodi nyingine, ndio hivyo nafanya maendeleo, anaweka akiba kwa ajili ya leo na wazazi hivyo na watoto. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo inanisaidia hii biashara, naithamini, ndio maana nikaipa thamani.
Ukiambiwa umshauri mtu biashara ya kufanya, wewe utamshauri afanye biashara gani?
Biashara kumshauri mtu ni kutoka kwenye moyo, kwa sababu mwingine unaweza ukamshauri afanye hii biashara afu ndo akakutana na changamoto akakata tamaa mapema. Kikubwa kwa mtu ambaye anapenda kufanya biashara ya mantilie ndio hicho, anapoanza awe na mtaji, kwa sababu
Mtaji hapo kwenye mtaji hapo, mtaji ambao anatakiwa awe nao unatakiwa uwe kiasi gani cha fedha? Ama mtaji vitu au mtaji watu?
mtaji wa pesa na vitu, kwa sababu unapoanza biashara ya mama ntilie lazima uwe na vitu ambavyo ni vyombo kwa ajili ya kupikia. Kama unapika ni kwenye flame lazima ulipe kodi, kwa hiyo ni pesa inatumika. Utaingia sokoni ni pesa inatakiwa. Kwa hiyo unaweza ukapika chakula kikalala kwa sababu wateja hawajakuzoea. Ukaona pia jirani yako anauza, ndio mambo tena akasema Mambo ya ushirikina, ukasema hey, sasa ukaona wiki nzima chakula kinalala, hela ya kuenda tena sokoni huna, unafunga biashara. Kwa hiyo mtu anasema mbona wale wanaendelea, mimi siendelee. Mimi nilipita huko, nilipambana, chakula hakikulala, niliamka kwenda kutafuta wateja. Ofisi ninayo, lakini nilinyanyuka kwenda kuwatafuta wateja. Namkuta mtu huko dukani, unamsalimia, nauza chakula mimi fulani, niko sehemu fulani, akaniletee. Hivyo hivyo unaenda unatengeneza wateja. Kwa hiyo sasa biashara ya mama ntilie sio ya kukaa tu kusema nimechukua ofisi niweke viti nikae. Natakiwa unyanyuke, katafute wateja. Wakikuzoea watakupigia wenyewe simu.
Kwa hiyo maana yake kwamba hakuna ushirikina. Tumeshalizungumza hili zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara nne, zaidi ya mara tano, ili mradi tu tumuonyeshe kwamba huyu mama lishe ambaye tunaye saa hizi kwamba sisi kwanza bila yeye sisi hatuwezi kutoboa hata iweje. Teddy amezungumza kitu cha hekima sana kwamba inategemea anavyomshauri mtu katika biashara, inategemea na yeye mtu huyo pia ni anabustiwa na kitu gani ndani ili aweze kufanya hiyo hapo biashara. Lakini kwa upande wa mama lishe kazungumzia experience yake kwamba kama hauna moyo ule unaweza kukutana na changamoto alafu mwisho wa siku ikawa mambo tilivyogo kama anavyosemaga Yusta hapa. By the way, Teddy Food mama lishe wa thamani, mara ya kwanza kuliweka hili hapa bango ilikuwa ni baada ya kushiriki ama baada ya muda fulani na kufahamu kwamba kumbe nilipata mafanikio pale, ndio ukaliweka hili bango?
Nilivyotoka kushiriki ndo nikaandika bango la Mama Teddy Food, mama lishe wa thamani.
Ulivyotoka kushiriki pale ndio ulikuja hapa rasmi.
Tulivyotoka tulivyokuwa pale pale juu nilikuwa nimetengeneza hilo jina. Kwa hiyo nilivyotengeneza hilo baada ya kuongezewa thamani ndo nikaweka ile jina la mama lishe wa thamani. Lakini mwanzo ilikuwa naandika Teddy Food Point. Kwa hiyo sasa hivi nimeweka Teddy Food mama lishe wa thamani baada ya Mama Mia kuniongezea thamani.
Asubuhi unaamka saa ngapi kuja hapa?
Mimi naamka asubuhi saa 11:30 najiandaa, naenda feri kuchukua samaki, nakuta wadogo zangu wameshatangulia. Ndio. Naenda feri kuchukua samaki hiyo asubuhi. Baada ya kutoka kuchukua samaki saa 12:30, saa 1 kasoro nishafika hapa. Naandaa taratibu kwa ajili ya breakfast.
Sawa. Na jioni unarudi nyumbani saa ngapi kila siku?
Saa 12 kila siku, narudi jioni saa 12. Mwisho wa kupika ni Jumamosi, Jumapili sifanyi kazi. Ndio.
Nimeuliza hivyo ili nifahamu pia baba kule nyumbani, maana amesema anaishi pia na mume wake. Ni analichukuliaje hili?
Hili swala la biashara mume wangu analichukulia tu hali ya kawaida, kaniruhusu nifanye hii biashara, ananisapoti, namshukuru. Ndio maana niko hapa.